Majina yangu ni Mchungaji Daniel Henry Mono wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, mchungaji wa usharika wa Agape Kahama mjini. Ninapenda kukuletea neno la Mungu siku hii ya leo kama lilivyoandikwa kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 24.
Mungu ni kimbilio letu, msaada wa karibu katika shida na matatizo, tutamwita yeye. Mungu ni kimbilio letu, msaada wa karibu katika shida na matatizo, tutamwita yeye.
Sura ya 6 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo napenda tutafakari somo hili chini ya mada inayosema fedha na mali zisichukue nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Fedha na mali zisichukue nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Wapo watu wengi sana ambao baada ya kupata fedha walimwasi Mungu. Hivyo usiwe miongoni mwa watu hao. Usiwe miongoni mwa watu hao. Nimekutana na watu wengi ambao wanapenda kukimbilia kwenye nyumba za ibada, wanakuja makanisani wakati wakiwa na shida tu, lakini siku wamefanikiwa huwaoni tena kanisani. Kwa nini? Baada ya kupata fedha na mali wamefikiri kwamba wamepata majibu ya maisha yao, kwa hiyo hawamuhitaji tena Mungu. Unamuuliza mtu, mbona mpendwa siku hizi hatukuoni kwenye maombi? Mbona mpendwa siku hizi hatukuoni ibadani? Anakujibu kwamba baba mchungaji, nina kazi nyingi; mwinjilisti, nina kazi nyingi; mzee wa kanisa, nina kazi nyingi. Lakini tusije tukamtumia Mungu kama lifti ya kukusogeza kukufikisha tu mahali, alafu ukishafika unamwacha Mungu hapo. Ndugu mpendwa, jihadhari sana, fedha na mali zisije zikachukua nafasi ya Mungu. Katika dunia ya leo, binadamu walio wengi wametanguliza sana kutafuta vitu vya ulimwengu kama fedha, mali pamoja na vitu vingine ambavyo kimsingi kuvitafuta hivyo vitu sio kwamba unafanya jambo baya. Hivyo vitu ni vizuri sana na tunavihitaji sana. Tunahitaji fedha, tunahitaji mali, lakini vitu hivyo vinaweza kuwa vibaya pale vitu hivyo vinapochukua nafasi ya ibada, vitu hivyo vinapochukua nafasi ya maombi, vitu hivyo vinapochukua nafasi ya neno la Mungu. Hapo hivyo vitu vinakuwa vibaya na vinakuwa badala ya Mungu, na Mungu anakasirishwa na jambo hilo. Mpendwa, unapojikuta kila unapokutana na changamoto unawaza kwamba majibu yako yako kwa fedha, majibu yako yanatoka kwenye mali, basi ujue kwamba umeshamuondoa Mungu kwenye maisha yako, na hivyo umefanya fedha na mali kuwa Mungu wako. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yeye anasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake Mungu hana mbadala, hataki kumuona mwanadamu akiendeshwa na kitu kingine tofauti na yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hii ni amri ya kwanza ya Mungu wetu ambayo ametupa sisi wanadamu, kwamba yeye ni Mungu ambaye ametuumba na hahitaji kumuona mwanadamu akiwa na miungu mingine. Hivyo usiwe na miungu mingine isipokuwa Yehova, isipokuwa Mungu peke yake. Mungu anataka ukiamua kumwamini na ukiamua kumtegemea ufanye hivyo kwa 100%. Kuna watu wengi leo wanasema jisaidie na mimi nitakusaidia, lakini hilo andiko kwenye Biblia halipo. Mungu anahitaji akusaidie kwa 100%. Mtegemee yeye kwa 100%. Yeye Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Kumbe tukitaka kupata mali, tukitaka kupata furaha, tukitaka kupata amani, kinachotakiwa kutangulia ni kumtegemea Mungu Ili aweze kuzidisha amani, aweze kuzidisha furaha. Kuna watu wengi wana mali lakini hawana furaha. Kuna watu wengi wana utajiri na vitu vingi lakini hawana furaha. Sikiliza nikuambie, furaha yako itatokana na Mungu. Mungu ndiye chanzo cha furaha, na Mungu tunayemwamini ni Mungu kupitia Kristo Yesu ambaye amefunuliwa kwa ulimwengu mzima. Ndugu mpendwa, mali sio majibu. Mali haileti majibu ya matatizo ya maisha, lakini mali ni sehemu tu ya vitu ambavyo tunavihitaji tukiwa na Mungu. Na mali isiyotokana na Mungu, isiyotokana na baraka za Mungu, inaleta majuto. Na mali nyingine ikipatikana kwa dhuluma, ukipata mali kwa dhuluma, hiyo mali itakusumbua na haiwezi kufanya majibu kwenye maisha yako, haiwezi kuwa ya kudumu kwenye maisha yako, inaweza ikapeperuka wakati wowote. Ukimtegemea Mungu na kumtanguliza kwa kila jambo, utapata baraka. Utapata baraka na kila jambo ambalo Mungu angependa uwe nalo na lile ambalo ungependa kuwa nalo. Angalia mpendwa, fedha na mali zisikutoe polepole kwenye uwepo wa Mungu. Nimekuambia pale mwanzo kwamba kuna watu wengi ambao walipokuwa na shida walikuwa wanakuja vizuri kanisani, walipokuwa maskini walikuwa wanamtafuta Mungu sana, lakini walipopata mali wakawa wamepata Mungu mwingine, wakasema Mungu sasa basi, sasa nimepata nilichokuwa nakitafuta mimi basi. Mungu anakasirika na hivyo vitu atavipeperusha. Ni heri leo utakapofanikiwa uendelee kufanya ushirika na Mungu, endelea kuunganisha mali zako na Mungu, endelea kufanya ibada, endelea kumuomba yeye na wala usimuondoe kwenye maisha yako. Mara nyingi watu wanapenda ibada wakiwa na shida, na hata wakati mwingine nimesikia kwenye matangazo ya ibada watu wanasema kutakuwa na ibada, kutakuwa na mkutano mahali fulani, wenye shida mbalimbali waje wataombewa. Lakini Mungu sio Mungu wa wenye shida tu, hata wasiokuwa na shida ambao wanafikiri hawana shida, wana shida za kiroho ambazo Mungu anajua. Na shida namba moja ni dhambi, na dhambi inaondolewa kwa neno la Mungu. Ukisikia neno la Mungu, dhambi itaondoka. Kwa hiyo tusifikiri kwamba shida ni kuumwa tu, lakini iko shida ambayo inazidi shida zingine zote, na hiyo shida ni ugonjwa mkubwa ambao unaitesa dunia, ugonjwa wa dhambi. Kwa hiyo usije ukafikiri eti kwa sababu umenunua gari, kwa sababu umepata duka, kwa sababu umejenga nyumba, ndio shida zako zimeisha, alafu unakaa mbali na uwepo wa Bwana. Hapana, kaa katika uwepo wa Bwana kila siku. Tabia hii ya kujitenga na uwepo wa Bwana kwa sababu tu umeshafanikiwa, kwa sababu tu umepata mali, ni tabia mbaya ambayo Mungu haipendi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ukifika hapo Mungu atakushusha. Ukifika kwenye pointi ya kutegemea vitu na kumuondoa Mungu kwenye maisha yako, Mungu atakushusha na unaweza ukaanza kutafuta kwa machozi kuweza kuendelea mbele. Kadiri unavyoinuka kiuchumi, kadiri unavyoinuka katika cheo, mpende Mungu, mtegemee Mungu na yeye atakubariki.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi, tena ni jemedari wa vita, ni Simba wa Yuda. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi.
Yangu, Bwana akubariki sana. Bwana aendelee kukusaidia. Ni maombi yangu kwamba umwachie Bwana moyo wako wote, umwachie Bwana akili yako yote, mkabidhi Bwana njia zako ili aweze kukuongoza. Atakapokufanikisha, utakapofanikiwa, usimwache njiani, lakini mwambie Bwana, mbele ninaendelea pamoja na wewe, ninazidi kutembea, Bwana uniinue. Na Bwana akuinue, Bwana akubariki. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ujumbe huu umeletwa kwako na mimi Mchungaji Daniel Henry Mono wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, usharika wa Agape Kahama. Bwana akubariki sana.